Hali ya usalama barabarani kwa mkoa wa Ruvuma kwa kipindi cha kuanzia Januari 2020 hadi leo kumekuwa na jumla ya ajali 39, ajali ambazo zimesababisha vifo 27 na watuhumiwa 42 walifariki, kati yao wanaume wako 6 na wanawake 36. Ajali zilizosababisha majeruhi ni 12 na kupelekea majeraha kwa watu 57, kati yao wanaume wako 44 na wanawake 13. Tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka huu 2020 kuna tukio moja la ajali ya gari la aina ya lori namba T 765 BCD aina ya Mitsubishi Fuso likiendeshwa na dereva anaitwa Saidi Abdalla mwenye miaka 32, lilikuwa likitokea Songea kwenda wilaya ya Nyasa. Lilipofika maeneo ya Kilosa lilipata ajali na kupelekea vifo vya watu wanne hapo hapo na majeruhi 9. Majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Mbuyula, lakini kuna wengine ambao waliletwa hapa hospitali yetu ya Homso, watatu wanaendelea na matibabu. Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa gari hilo, alishindwa kulimudu gari kwenye mteremko mkali. Dereva huyo tumemkamata na taratibu za kisheria zinaendelea. Lakini pia jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma tumemfungia leseni dereva huyo kwa kosa la kusababisha ajali kwa uzembe. Tunaendelea kutoa elimu ya usalama barabarani kwa makundi mbalimbali ikiwemo madereva, abiria, wanafunzi na madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda, na kwa kupitia kwenu vyombo vya habari.